Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Bishop Dickson D. Kaganga, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG, kanisa liitwalo Zanzibar International Christian Center au ZICC, liko mahali panaitwa Kariakoo hapa Zanzibar. Wakati huu ninakuja na somo letu la uongozi katika dawati la uongozi na Bishop Dickson D. Kaganga. Kama unafuatilia kipindi hiki, awali yoyote nilisema kipindi hiki si tu kinawafaa wachungaji, lakini kinamfaa hata muumini ambaye in future atakuja kuwa kiongozi wa kanisa. Lakini si tu hivyo, sisi wote kwa namna moja au nyingine ni viongozi. Tunatofautiana tu tunaongoza kwenye taasisi ipi, kwa sababu even a family is an institution. Hata familia ni taasisi. Ukiwa wewe baba na mume wako na mke wako na watoto, kako ni kataasisi kanakoitwa familia. Au wewe ni mama una watoto na mume, ako ni kataasisi ambako kanaitwa familia. Kwa hiyo kanuni hizi za uongozi tunazozisoma hapa, kanuni za kibiblia za uongozi zitakusaidia si tu wewe kiongozi, kwa maana mchungaji, mtume, nabii, mtu yote ambaye una watu unawaongoza, lakini pia zitakusaidia hata wewe mshirika ambaye in future utakuja kuwa kiongozi. Zitakusaidia hata wewe ambaye ni Mkristo, lakini huko kwenye kazi yako unaongoza labda idara au unaongoza a section, a group of people. Ninaamini kabisa misingi hii ya uongozi itakusaidia. Sasa kwa mara ya mwisho, kama utakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunasisitiza umuhimu wa kiongozi kuwa na ndoto au maono au malengo. Tukasema failing to plan is planning to fail. Failing to plan is planning to fail. Yaani unapoacha kuwa na mipango, kuwa na maono, sio kwamba upangi, lakini unapanga kushindwa. Kwa sababu kwa namna nyingine mafanikio huwa hayaji tu kwa ajali. Kanisa haliwezi kukua tu kama ajali fulani, hapana. Lazima kuwe na maono, ndoto ambazo zinakuelekeza uende wapi. Sasa nataka tujifunze tena kwa Nehemia. Nehemia sura ya 16 mstari tulimtaja taja huku nyuma, lakini ninasukumwa na Roho Mtakatifu tuseme habari zake zaidi. Nehemia sura ya 16 mstari wa 15 na 16, Biblia inasema hivi: basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli katika muda wa siku 52. Alafu mstari wa 16 unasema, ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote walipotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana waliitambua kazi hiyo iliyotendwa na Mungu wetu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya sana wakati huu ambapo tunakwenda kujifunza kuhusu uongozi. Roho Mtakatifu tusaidie. Yale yote tunayokwenda kujifunza, tusaidie tukayatendee kazi, ili yakalete manufaa katika kanisa lako na ufalme wako ukaongezeke. Tunasimama kinyume na mamlaka zote za giza na nguvu zote za yule mwovu. Tunaachilia wema wako Mungu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Unajua hakuna jambo la baraka na msingi sana kama mtu umepanga kitu ukakifanyia kazi na kikatokea. Umesema natamani niwe na nyumba yangu mwenyewe, nimechoka kupanga. Halafu inaanza kama ndoto, it begins as a dream. Inaanza tu kama ndoto, you see your a house, alafu unafanyia kazi hiyo ndoto, unanunua kiwanja, halafu unajenga. Biblia inasema Nehemia akamaliza huo ukuta. What a joy! Yani hakuna jambo linalofurahisha kama pale mtu ambapo umekamilisha lile ambalo umekusudia kulifanya ndani ya moyo wako. There is that sense of accomplishment, ile hali ya kujisikia ya kwamba mimi ni mtu makini ninayeweza nikapanga vitu vyangu na nikaweka mikakati na vikatokea. Sasa Nehemia ni nani?
Kama wewe ni msomaji wa Biblia, unafahamu ya kwamba Nehemia wakati huu alikuwa amechukuliwa uhamishoni. Alikuwa hayuko Israeli, yuko Shushani ngomeni. Ingawa kweli walichukuliwa Babeli, baadaye ambayo ni Iraki ya sasa, baadaye wa Irani, wa Persia wakaishinda Babeli. Kwa hiyo Nehemia akajikuta yuko Shushani ngomeni. Kwa sasa tungesema yuko ikulu ya Susa, ya Wairani ya wakati ule. Sasa akiwa huko, Nehemia akatembelewa na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Hanani. Nehemia alitamani kujua mambo mawili makubwa. Nataka uvute kumbukumbu, hasa sisi ambao tumeishi miaka mingi nyakati zile ambazo hakukuwa na simu. Tulikuwa tunategemea tu barua. Posta ilikuwa na maana sana. Unaandika barua, unaituma posta, halafu inasafiri muda mrefu, inafika, unasubiri mwezi mzima, unapata jibu. Kwa hiyo kama uko mjini, akitokea ndugu nyumbani, unatamani umuulize mambo mengi sana. Hivi mama anaendeleaje? Hivi baba anaendeleaje? Mjomba anaendeleaje? Hivi wale mbuzi ilifikaje lile shamba, you know? Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, unapiga simu, unaongea na watu kijijini. Kwa hiyo nataka upate picha wakati huo Nehemia hakuna mawasiliano, yuko ugenini, uhamishoni. Hanani ndugu yake amekuja Yerusalemu, anatamani ajue mambo mawili Nehemia. Moja, anatamani kujua hali ya watu kule Yerusalemu waliobakia. Kumbuka Nebukadnezar aliuhusuru Yerusalemu, akachukua watu wengi, especially vijana ambao walikuwa na nguvu. Kwa hiyo Nehemia anataka kujua wale waliobakia kule hali yao ikoje. Lakini jambo la pili, anataka kujua hali ya mji wa Yerusalemu ikoje. Sasa sikiliza majibu ya Hanani. Hanani anamwambia, moja, kwa habari ya watu wako kwenye dhiki kubwa, wako kwenye tabu. They are, kwenye Kiingereza sema they are in a great trouble and distress. Wako kwenye dhiki na tabu kubwa. Lakini anamwambia kuhusu mji wa Yerusalemu, anamwambia kuta zimebomoka na malango yamebomolewa. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ambayo Nehemia anapata picha ya Yerusalemu kwamba watu wako kwenye dhiki na taabu. Lakini si tu hivyo, bali mji, ukuta umebomolewa. Sasa kwa wewe na mimi tunaweza tusielewe umuhimu wa ukuta. Tunazungumzia nyakati hizo ambazo zilikuwa nyakati za vita, mfalme ukiondoka kupigana. Kwa hiyo miji mingi ilizungukwa na ukuta. Kuta zile zilikuwa ni ulinzi kwa ajili ya miji. Lakini kwa Yerusalemu ukuta ulikuwa pia ni symbol, ulikuwa unazungumza kitu fulani cha kiroho. Wayahudi walipoamka wakauona ule ukuta umezunguka Yerusalemu, wali ndani yao waliamini God is with us, yani Mungu amewazingira, Mungu yuko katikati yao. Hakuna kitu muhimu kwao kama ilikuwa ukuta na hekalu. Sasa anaambiwa watu wako kwenye dhiki kubwa na ukuta umebomolewa, malango yamechomwa. Ndio maana tunasoma sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inaonyesha kwamba Nehemia aliposikia yale maneno, yeye mwenyewe anashuhudia, maana Nehemia anaandika na anashuhudia, sema hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi. Yaani kama alikuwa anaongea naye akiwa amekaa, amesimama, akaketi, nikalia nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Hilo ndio jambo la kwanza alilolifanya Nehemia alipopata taarifa ya hali jinsi ilivyo mbaya kule Yerusalemu ya watu na mji. Kitu cha kwanza alilia, akaomboleza, akafunga na kuomba. Sasa jambo la pili tunamwona Nehemia yuko mbele ya mfalme, kwa sababu Nehemia alikuwa ni mnyweshaji, a cup bearer wa mfalme, mtu ambaye anashughulika na vinywaji vya mfalme. Kwa hiyo siku hiyo alipokuwa na serve, mfalme akamwangalia usoni, akamwambia Nehemia, ninaona hali yako sio ya kawaida.
Mbona kama una huzuni ndani yako? Nehemia akajaribu kujitetea, lakini kumbuka, mtu anayefanya kazi na mtu kwa muda mrefu anamuelewa. Kwa hiyo hata ukibadilika anamuelewa. Mfalme akasema hapana, no, you are not right. Ndio maana sasa Nehemia akafunguka, anamwambia mfalme, kusoma mstari wa 3, mfalme na uishi, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Kumbuka ya kwamba alianza kwanza kulia, kufunga na kuomba. Sasa anapomkabili mfalme, tayari Mungu ameanza kushughulika hata kabla Nehemia hajaanza kushughulika. Hallelujah. That is the power of prayer. Hiyo ndio nguvu ya maombi. Yani unaona, simple like that. Yani mfalme anasema ninaona hauko sawa sawa. Nehemia anajaribu kuficha kwa sababu haelewi ya kwamba sasa kumbe Mungu ameanza kushughulikia maombi yake. Baadaye anasema ni kweli mfalme, nitafurahije wakati nimepata taarifa mji wa kwetu umebomoka, hali ni mbaya. Mfalme anamuuliza unataka nini? Unataka nini? Ndipo Nehemia akamwambia mfalme, ukiona vyema, nikiwa nimepata kibali machoni pako, niruhusu niende nikaujenge ukuta uliobomoka. Give me a permit so I can build the broken walls. Kuta zilizobomoka. Niruhusu nikajenge ukuta uliobomoka. Na sasa baada ya pale tunaona Nehemia anaondoka, anakwenda Yerusalemu, anakagua. Sasa tunaona sasa hiyo quality ya leadership. Tulisema mchungaji, jukumu lako sio tu kuhubiri, lakini pia kuongoza, kufanya maamuzi, to lead people. Unaona anarudi, ana act, anafanya vitu ambavyo tunaona dhana ya uongozi. Anakagua mji, lakini si tu hivyo, akawa organize watu. Kiongozi ni yule ambaye ana uwezo wa kuwashawishi watu wafanye jambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu sisi tunazungumzia leadership katika mtazamo wa kibiblia. Unaona, katika mtazamo wa kidunia, kwenye mashirika, shirika lina lengo, kiwanda kina lengo, kiongozi unawamobilize watu ili watimize hilo lengo lakini sisi tunazungumzia uongozi wa kiroho, ili shauri la Mungu, kusudi la Mungu ndani ya maisha ya watu liweze kutimia. You mobilize them, unawa organize. Na ukisoma sura ya pili mstari wa 11 hadi wa 18, tunaona Nehemia anaanza kufanya kazi. Nikafika Yerusalemu. Nehemia unajua anashuhudia. Anasema nikakaa huko muda wa siku 3, kisha nikaondoka mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno alilonitia Mungu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu, wala hapakuwa na mnyama pamoja nami ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe. Nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni, nikashika njia iendayo. Unaona, anafanya tua, anakagua, kisha nikaendelea mpaka lango la chemchemi. Mstari wa 15, nikapanda usiku kando ya kijito. Mstari wa 16, wala masheha hawakujua nilikokwenda wala nilivyotenda, wala sijawaambia Wayahudi. Mstari wa 17, kisha nikawaambia, naona hali hii dhaifu ulionayo. Unajua, anawatazamisha. Tutaona huko mbele maono yanazaliwaje. Anawatazamisha, anawaambia angalieni hii hali sio nzuri, haipendezi, si jambo linalofurahisha, hatuwezi kuliacha kama lilivyo. Na baadaye ukisoma Biblia unaona watu walisema yes, na tujenge ukuta wa Yerusalemu. That is leadership. Mungu anasema na wewe jambo huwezi kulifanya peke yako, mchungaji. Hutaweza kulikuza hilo kanisa wewe peke yako, never.
You have to mobilize people. Haijalishi ni wangapi, kama ni 5, 10, 100, 200, 500. Hao watu Mungu amekupa ili muweze kufanya kazi ya Mungu na ufalme wake uweze kupanuka. Kwa hiyo unaona Nehemia ana mobilize watu, anawaonyesha watu tatizo. Ingawa waliinuka kina Tobia na Sanballat akakasirika, wakaanza kuwadharau na kuwadhihaki watu ya kwamba huu ukuta mnaojenga bwana, hata mbweha hao wakipita utabomoka. You know, unapofanya nimeishi miaka mingi na nimekuwa kwenye utumishi miaka mingi sasa. Kama kuna jambo linalila kanisa la Mungu, kama kuna jambo linalitafuna kanisa la Mungu, kwa sababu sasa hivi kina Tobia na Sanballat hawatoki nje. Yeah. No, watu wa kuvunja moyo sometimes wanakuwa within. Wanakuwa within. Na ni jambo baya sana, linaumiza mwili wa Kristo. Badala ya kujengana, kutiana moyo, tunarushiana mishale, tunavunjana moyo. Hii hata mbweha akipita tu ukuta utaanguka. Lakini Biblia inasema hivi, Nehemia akaumaliza ukuta. Haleluya! Haijalishi watakuvunja moyo kiasi gani, you are a leader. Simama na yale ambayo Mungu amekuonyesha kuyafanya, yasimamie hayo, na usipoteze muda kupambana na watu wanaojaribu kupambana na wewe. Kiongozi, usipoteze muda kushindana na watu. Sometimes unajua kina Tobia ni wachache, always ni wachache kuliko wale wanaosema tujenge twende mbele pastor, inawezekana mtumishi wa Bwana. Wako wengi sana. Focus on them, shughulika na hao. Na akina Tobia na Sanballat, Mungu atashughulika nao. Nimeishi kuona Mungu jinsi ambavyo anashughulika na akina Tobia na Sanballat, kama utamwachia yeye. Nilipojaribu, unajua nina experience ya kutosha, kwa sababu kuna wakati kama mwanadamu unajaribu kupambana, sijawahi kushinda hata mara moja. I'm telling you. I'm telling you. Sijawahi kuwashinda kina Tobia nilipojaribu kupambana na mimi mwenyewe, lakini nilipomwachia Mungu niliuona mkono wa Bwana, niliuona uweza wa Bwana, niliziona fadhili za Mungu, niliziona nguvu zake. Kwa hiyo hata wewe kama unapitia jambo lolote, nataka nikutie moyo ya kwamba hebu mwachie Mungu, maliza kazi ambayo Mungu amekupa, tekeleza majukumu ambayo Mungu amekupa. Keep going. Keep going. Basi huu ukuta ukamalizika siku 25. Lakini siri ni nini? Ndoto. Jambo la kwanza tunaona Nehemia alianza na ndoto, alianza na dream. Natamani nikajenge ukuta. Zipo simulizi za watu ambao walifanikiwa kwa bahati, waliokota hela na kadhalika. Hata wako watu ambao makanisa wanayochunga leo hawakuyaanzisha. Lakini ukweli, hata kama ukulianzisha, kulifanya hilo kanisa liendelee katika spidi hiyo hiyo na kuzidi, you have to work hard, you have to have your dream. Lazima uwe na ndoto. Nehemia anaanza na ndoto. Ndoto inakupa direction. Siku nyingi huwa anasema, if you don't have your own dream, if you don't have your own dream, one, people will use you. Usipokuwa na ndoto yako mwenyewe, watu wanaweza wakakutumia kwa faida yao. Sizungumzii tusiwe na zile shared goals. Kanisa ni kama taasisi, tuna shared goals, tuna ndoto za pamoja. Lakini inakupasa pia kwa neema ya Bwana uwe na ndoto zako wewe mwenyewe, kwa sababu hizo zitakupa sense of direction.
Zitakupa mwelekeo, zitakupa focus. Hata pesa zako utazielekeza hapo, jitihada yako utaielekeza hapo, nguvu zako utazielekeza hapo. Hebu Mungu akupe roho ya Nehemia. Let's go and build, tukajenge kanisa la Mungu, tukajenge ufalme wa Mungu. Kama ni mikakati yako binafsi na kutia moyo ya kwamba kamilisha hiyo mikakati, jenga ile nyumba ambayo umeikusudia. Haleluya. Biashara ile ambayo umeikusudia, Mungu akakusaidie uikamilishe. Lakini jambo la pili, ili mafanikio ya Nehemia, jambo la kwanza tunasema ni ndoto. Lakini jambo la pili, huwezi kuwa na ndoto kama usipoona uhitaji, usipoona hiyo challenge. Challenge huwa inatupa ndoto, inatupa maono, inatupa mikakati ya kufanya. Kwa hiyo jambo la kwanza tumeona ya kwamba tumejifunza kutoka kwa Nehemia ni kwamba Nehemia alikuwa ana ndoto. Lakini mbili, ndoto hiyo ilizaliwa kutokana na kuwa makini. Ngoja natafuta neno kwa sababu kwa Kiingereza ningesema dreams are born to people who are sensitive to the needs. Yaani inazaliwa kwa watu ambao wana macho ya kuona ya kwamba kuna shida, kuna uhitaji, kuna changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinginevyo huwezi kuwa na ndoto, never. Kwa sababu kama usipoona uhitaji, kama unafikiri kila kitu kiko sawasawa, nini kitatokea? Ni kwamba huwezi kuwa na ndoto. Ndoto zinakuja pale tu ambapo mtu anaona uhitaji. Tunaona Nehemia anasema, niliposikia maneno hayo yepi? Ya kwamba kule nyumbani ukuta umebomoka. Mbili, kule nyumbani wako watu wako kwenye dhiki kubwa sana. Ndipo tunaona Nehemia anainuka, analia, anaomboleza, anafunga, na anapofanya hivyo vision inazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yanazaliwa kwa sababu anaona uhitaji. Lazima uwe na macho ya kuona ya kwamba hivi sio sawa sawa. Kama umeridhika na hali ulio nayo, there will be no transformation. Hakutakuwa na mabadiliko. Kama umefikia mahali una kanisa la watu 20 na unasema ya kwamba mimi Bwana Mungu amenipa kuwaongoza hawa tu, kuna usemi watu tunazisema ya kwamba bora niongoze watu 5 kuliko kuongoza watu 100. Unaona, heli yana ukweli haya maneno, lakini Mungu hauvutiwi na filosofi ya kupamba maneno. Mungu anavutiwa na kwa nini unasema hayo unayoyasema. Kwa nini unasema hayo unayoyasema? Usifikiri sungura aliposema sizitaki mbichi hizi alikuwa na maana kweli hazitaki mbichi. Alijaribu kuruka akashindwa. Matokeo yake akasema sizitaki mbichi hizi. Huwezi kuwa na ndoto kama hujaona mazingira yanayokuzunguka hayako sawasawa na ni lazima badiliko litokee. Nehemia alianza kwa kuona shida na pia kutokuridhika na Paulo alipokuwa anawaandikia Wafilipi sura ile ya 3, sikiza maneno anayosema mstari wa 13. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila ninatenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo ya mbele. Maana yake ni nini? Wakati anapoandika haya, Paulo alikuwa amefanikiwa kwenye huduma kusema kweli. Angekuwa na sababu ya kuridhika, angekuwa amekaa.